Ni kwamba baadhi ya wakulima wa chai kwenye kaunti ya Nandi wameanza kutumia mashine za kuchuma chai kama njia mojawapo ya kupunguza gharama ya kukuza zao hilo. Wakulima hao wenye mashamba madogo sasa wanatumia mashine maalum ambazo zinawawezesha kuchuma majani chai yenye ubora wa gharama ya chini mno.
Gharama ya uchumaji chai imekuwa mojawapo ya sababu ya faida duni kwa wakulima wengi humo nchini. Ni kwa sababu hii ambapo wakulima wadogo wamegeukia mbinu mpya ya kuchuma chai, hasa wakati huu ambapo wakulima wengi wamekumbwa na hali ngumu ya maisha kutokana na athari za ugonjwa wa korona.
Tumekuwa tukiwa na challenges kwa wachunaji wa chai. Hii mashini inachuna kwa haraka na inatoa ile quality ile inatakikana, cha matawi mbili na shindano. Na tumeona ni kitu yenye itakuwa inachuna kwa haraka sana, na kwa ile pesa yenye tunalipa mchunaji iko chini kuliko ile mwenye anachuna kwa mkono. Mwenye anachuna kwa mkono huwa tunalipa shilingi 8 kwa kilo, na kwa mwenye anachuna kwa mashini tunamlipa shilingi 3 kwa kilo. Unaona hapo nimesave shilingi 5.
Tukichuna tukitumia mashine kama hii iko na faida kubwa sana. Sababu yake mtu mmoja anaweza kuchuna chai kwa siku zaidi ya kilo 200 ama zaidi kulingana na chai yenyewe. Lakini kwa mtu anaweza ile maximum ile inaweza kuchuna kabisa ni kilo 30, 35 hapo hapo.
Mashine hii ya kuchuma chai, kinyume na mashine za hapo awali, inasemekana kuwa rahisi kutumia na haina madhara ya afya.
Mashini yenyewe iko na parts kidogo. Hapa kuna mota yenye ina drive kisu. Hii mota yake inapewa nguvu ama inaendeshwa na battery ndogo ya lithium. Hii battery inaweza endesha hii machine kwa masaa 6 mpaka 8 kutegemea na vile mtu anafanya kazi kwa shamba.
Hakuna mambo ya kibiriti na hakuna mambo ya kuwa na matawi nyingi kwa shamba. Na hii chai unaweza kuchuna kwa muda ya siku 8 mpaka 9 hata 10.
Tunafurahia sana M-Chai kuleta teknoloji mpya kwa uchunaji wa chai.
Mashine za kuchuma chai imekuwa ikipata pingamizi ya mara kwa mara kutoka kwa wafanyikazi ambao wanachuma chai, kwani wanasema kuwa wengi watapoteza kazi. Daniel Korir, runinga ya Citizen, kaunti ya Nandi.